Nikupongeze sana Mkurugenzi na wataalamu wote kwa maamuzi makubwa, maamuzi mazuri ya namna hii. Hili mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ningefurahi sana kila halmashauri wakafanya jambo hili. Unapozungumzia miradi ya maendeleo, hii inaonekana kuliko tungenyang'anyana hapa tupeleke milioni 10, hapa tupeleke milioni 7, hapa tupeleke milioni ngapi. Hii mtu yote akiona anaona kwamba kuna watu walikaa wakatumia vichwa vyao vizuri wakaleta mradi mkubwa wa namna hii. Hongereni sana Wanamlimba, hongereni sana viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba.
Unawapa accommodation wafanyakazi hapa. Kwa hiyo hapa umeondoa fitna ya kusema sijui tulikosa nyumba za kupanga, tumechelewa wapi. Na katika kieneo hiki hapa unavyoona hizi nyumba saba, maana yake ni familia 21. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutahimizana pia tupate economies of scale ili kwa nyumba zitakazokuja huko mbele tunataka viwango vibaki na gharama zishuke.
Nina habari njema kwamba jengo hili la upasuaji limepitishwa kwenye bajeti ya mwaka 26/27 milioni 270. Nina uhakika mbunge wenu maridadi sana atakuwa ananifuata kila saa kuhakikisha kwamba ile fedha inatoka. Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba kwa sababu iko kwenye bajeti ya mwaka huu, tutahakikisha fedha ile inaletwa, na Mheshimiwa Rais amesharidhia, ndio maana imekubalika, iko kwenye bajeti. Kwa hiyo tutamaliza ili kituo chetu hiki kikamilike. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa, nimpongeze sana mkuu wa wilaya. Nimeingia humo ndani, majengo haya yamejengwa ipasavyo. Hakuna mahali unaweza kusema hiki kioo kimekaa vibaya, hiki sijui kimekaaje. Umefanya kazi nzuri sana. Mganga mkuu DMO, we mganga mfawidhi Moi wa hapa, nikupe kongole kwa kazi kubwa unayoifanya.
Moi
Endeleeni ndugu zangu watumishi wa afya mlioko hapo, endeleeni kuwatumikia wanamlimba, wapeni huduma stahiki ili wabaki na tabasamu.
Kiufupi, historia fupi ya mradi huu ulianza kujengwa mnamo tarehe 13 Septemba 2014 na kukamilika mwaka 2025 mwezi wa 9. Kiongozi, lengo la ujenzi wa mradi huu ni kutokana na ukosefu wa wodi za upasuaji katika halmashauri ya Mlimba ambapo wananchi wanapata wakati mgumu kufata huduma huko kwenda St. Francis. Kwa ndipo wazo la ujenzi wa wodi hizi mbili lilifanyika. Lakini gharama za mradi wa wodi hizi mbili ni shilingi milioni 365, 125 na 210, ikiwa fedha kutoka serikali kuu ni milioni 250, huku mapato ya halmashauri milioni 115. Hivyo basi kufanya jumla ya shilingi milioni 365 na 120 laki moja na 25 na 210. Faida za mradi huu zitatusaidia kuto kusafiri kwa mwendo mrefu kufuata huduma hizi za upasuaji hasa kwa wananchi, ambapo kwa awali walikuwa wanafuata huduma hizi huko Ifakara ambapo ni kama kilomita 90 kutokea hapa.
Kwa jina naitwa Asa Stefano. Tunashukuru sana hapa wananchi wa Mlimba kwa kutuwekea jengo la upasuaji, kwa sababu zamani tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda Ifakara, saa nyingine watu wanapata ajali za vifo, kukosa hela, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Samia Suluhu aliyetuwekea majengo haya.
Mto huu ukijaa sana una uwezo wa kupitisha kwenye pointi hii mapipa 7,665 kwa sekunde. Ni mto mkubwa sana. Kwa hiyo kumekuwa kunatokea matatizo mbalimbali ya watu kusombwa na maji, lakini wakati mwingine kupata ajali za kuumwa na mamba au kupoteza uhai. Kufika mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tayari tumeshanyanyua nguzo.
Na baada ya hapo tunatarajia tarehe 30 Agosti kukamilisha kazi ndogo ndogo ili Septemba ukamilishwe.
Haya ni maeneo ya uzalishaji. Kwa hiyo tunapofanya wepesi wa watu kuweza kuleta bidhaa zao huku na kule, tunaongeza nguvu ya uzalishaji na tunaongeza uwezo wa kiuchumi wa jamii zinazozunguka kwenye maeneo haya.
Daraja hizi mbili zitakapokamilika zitatumia jumla ya shilingi bilioni 3.4. Yaani ukichukua alfu alfu hapa ukiitandaza chini hivi, hizo hela mama alizoleta hapa unaweza kufika Ifakara. Mama oye! Nimwelekeze mkandarasi, hatutaongeza siku hata moja. Tutahitaji kazi hii ikamilike on time.